Na mtazamaji wa Ayoma TV, ni mara baada ya kukamilika kwa dakika 90, mchezo pekee uliomalizika kwa Azam kuondoka na ushindi wa magoli mawili. Nipo na Zaka Zakazi. Zaka Zakazi, mchezo umemalizika na timu imeondoka na ushindi wa mabao mawili. Mmejitengenezea nafasi ile mliokuwa mnaitaka, mpo sasa katika top 4, moja kati ya ushindani uliokuwepo dhidi yenu na Namungo. Mnajihakikishiaje nafasi hii kuendelea kubaki katika timu yenu ya Azam?
Kuna vitu viwili vinabidi vitokee ili tujihakikishie hii nafasi. Cha kwanza sisi kushinda mechi zetu kama hivi. Lakini cha pili Namungo apoteze mechi zake. Sasa hiki cha pili sisi hatuna uwezo nacho, kwa maana kwamba sisi kama Azam FC hakuna chochote ambacho tunaweza kufanya ili Namungo apoteze mechi zake. Kwa hiyo tutajitahidi kushinda mechi zetu, na kama itaendelea hivi sisi tunashinda na wao wanashinda, maana yake vita itakuwa bado inaendelea. Itakuwa jambo zuri kwa watazamaji, kwa mpira wetu, kwa ligi yenyewe, kwa sababu itaenda kuongeza kitu cha kushindania, kwa sababu ni mbaya sana ligi inafikia kwenda mwishoni huku halafu hakuna cha kugombania. Hiyo ni mbaya sana. Ligi inatakiwa watu wagombanie vitu mpaka mwisho. Anyway, mnaweza mkakosa ubingwa, lakini bado kuna vita inaendelea kama hizi ya kufuzu kimataifa. Kuna watu wanakwepa kushuka daraja huko chini. Kwa hiyo hii inaongeza thamani ya ligi, na nadhani hii vita inaweza kuwa ndefu zaidi, lakini tunaombea kila la shari kesho Namungo dhidi ya Polisi Tanzania.
Naam, Zaka Zakazi, mmemgaragaza Mbeya Kwanza katika uwanja huu wa Azam Complex, mmezififisha mbio zake za kuwania kubaki katika ligi kuu. Kipi hasa ambacho unazidi kuambia wachezaji wa Azam kuendeleza mwendelezo huu wa matokeo ambayo leo wameonyesha katika uwanja huu?
Narudia tena kama tulivyoongea pale mara ya kwanza kwamba timu inatakiwa iende kimataifa, lakini timu ni wao. Unajua timu ni wachezaji, ukitoa wachezaji hamna timu. As a club ndo sisi tunaingia, wanaingia watu wengine, lakini kama timu ni wao, na kimataifa watakaocheza ni wao, na ile ni platform yao wao kufikia mafanikio, kwa maana kwamba miaka 20 ijayo wamestaafu, wanawaambia watoto wao kwamba nilikuwa mchezaji na nilicheza Afrika. Sasa itakuwa mbaya sana kwamba nilicheza Azam FC alafu katika msimu wetu sisi tulishindwa kufuzu kimataifa. Wakati huo hiyo miaka 20 ijayo Azam FC ni bingwa wa Afrika. Mnaonekana nyinyi mlichezea Azam mbovu sana. Itakuwa sio kitu kizuri. Kwa hiyo lazima wapambane kuhakikisha kwamba tunafuzu kimataifa na ibakie kuwa kwenye kumbukumbu zao wao kwamba walifanikisha hilo na wakashiriki wao wenyewe kimataifa, na tukiwezekana huko tuende tukafanye vizuri zaidi, itakuwa jambo zuri la maana sana, lakini pia jambo zuri sana kwetu sisi kama club.
Naam, Sospeter Bajana, mchezaji ambaye amejituma ndani ya dakika 90, lakini tunaona ametoka kwa kuugulia maumivu. Hii inaashiria nini? Na tunajua kwamba tuna mchezo tarehe 21 nadhani dhidi ya Tanzania Prison kama nitakuwa sikosei. Kuna wachezaji ambao tayari tumeanza kuwa na wasiwasi wa kuwakosa.
Tunasubiri taarifa ya daktari kwa sababu wachezaji wawili wametoka hapa majeraha. Paul Peter aliumia ndani ya box pale. Baadaye Sospeter Bajana msuli ukamvuta, kakaza msuli. Sasa tutaangalia ni kwa kiasi gani msuli umemtikia matatizo. Kama umechanika au tu umevuta, kwa sababu kuna zile muscle cramp, msuli unakaza tu hivi, baada ya muda fulani unarudi kwenye hali ya kawaida. Sasa inategemea daktari anasemaje, bado mpira umeisha tu muda huu sijaonana naye. Nadhani hata yeye atakuwa anafanya assessment baada ya mpira kuisha, nitatoa taarifa rasmi hapo baadaye. Lakini yawezekana isiyo hali mbaya sana, lakini acha tusubiri kwanza daktari anasemaje.
Salamu zipi ambazo unazituma kwa yule ambaye unakuja kukabiliana naye siku ya tarehe 21?
Tanzania Prisons sio timu ya kuitumia sana salamu, ni timu nzuri sana. Nimeangalia mchezo wao jana na KMC, cheza vizuri sana kama kawaida yao, kwa nidhamu kubwa sana, funga goli zuri sana Jeremia. Kwa hiyo ni timu ambayo mara nyingi sana ikija hapa huwa inatusumbua sana. Msimu uliopita tunao sare hapa. Msimu wa nyuma yake tukatoka nao sare pale uwanja wa Uhuru. Imekuwa hivyo sana. Kwa hiyo tunatarajia watakuja hivyo tena, watatumia nguvu nyingi sana kwa sababu na wao kuna vita wanaipigana, lakini tunatarajia tushinde kwa sababu mwisho wa siku tunatakiwa tushinde ili kuweza ku maintain matumaini yetu ya kwenda kimataifa. Kama hatutashinda huo mchezo itakuwa balaa kubwa sana kwetu sisi. Kwa hiyo wachezaji wanafahamu hilo, wacha tuone itakavyokuwa siku hiyo.
Tunafahamu kuna mechi inaendelea hivi sasa katika dimba la Mkapa, ni Yanga dhidi ya Coastal Union. Karata yako unaitupa kwa nani hasa?
Kwanza sijui, ndo naniambia saa hizi kumbe wanacheza. Okay, kila la heri kwao wote wanaocheza.
Zaka, ulikuwa ufahamu kama kuna mechi itaanza majira ya saa 2:30 usiku baada ya mechi ya Azam kukamilika?
Hapana, nilikuwa sifahamu. Mimi nilikuwa busy na mechi yangu tu. Yaani tupo kwenye kipindi ambacho tunapambania kitu. Kwa hiyo kuanza concentrate na vitu vingine unajitoa mchezoni. Akili yangu yote ilikuwa imefocus kwenye hii mechi. Kwa hiyo sikujua kabisa kama kuna mechi nyingine inaendelea leo.
Lakini ubora wa Yanga katika msimu huu na ufahamu, lakini vivyo hivyo kwa ubora wa Coastal Union, nani hasa unampa asilimia za kushinda katika mechi ya leo?
Atakaye kuwa na mchezo mzuri apate matokeo. Zaidi ya hiyo sina ambacho naweza kusema.
Zaka, nikushukuru kwa muda wako.
Asante sana.
Shukrani sana kiongozi.